Wafundishe hadithi za Mtume, wafundishe sira, wafundishe fiqhi, ili dini ya Mungu iweze kuendelea. Sasa tunaomba muombee Mungu wa watoto na muombee Mungu sana hawa kina mama. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuruni na naomba mama zangu msife moyo. Mungu yuko pamoja na nyie, na insha Allah mtafaulu katika mambo yenu, kwa sababu mmemweka Mungu mbele. Na wakati mwingine unajisikia vibaya kuona kina mama umekuwa na harakati kubwa za dini, kina baba umetulia, mpaka unajiuliza huu Uislamu ni wa wanawake? Hasa kwa ukanda huu wa kwetu, maulidi wanasoma wanawake, maulidi ya wanaume lini? Kuhangaika kutafuta walimu wanawake, wanaume lini? Sasa hii tuanze kujiuliza wanaume, je, hivi tunavyofanya ndivyo walivyofanya wazee wetu na mashaka zetu huko nyuma? Kina baba tumekaa kama hatupo. Kwa mimi sikupenda kusema sana leo, naomba niishie hapa, lakini muombe sana Mwenyezi Mungu awajalie nyote kila la kheri. Na sasa naomba tusome wal asri, liilafi na qul a'udhu birabbil falaq na salatu naria. Tuwaombee dua hawa kina mama na tuziombee madrasa zote za Ilagala. Mwenyezi Mungu azibarikie na vituo vinavyojengwa sasa viweze kuendelea. Lakini wahusie katika hilo pia, muwe na maelewano baina yenu. Madrasa zote muwe na maelewano na masikilizano. Wekeni utaratibu wa kusameheana na kuvumiliana. Acheni masala ya kudhaniana vibaya. Hamna kitu kinachoharibu mujtamaa kama kudhaniana vibaya. Wewe kifanya juhudi utembee kwenye hadithi ya Mtume aliyosema dhannu bil mu'minina khaira, siku zote jitahidi kuwadhania waumini kheri. Tusomeni kheri watu, basi tusomeni dua ambayo tumeomba hapa. Tusome dua ili tuwaombee hao kina mama na madrasa zingine na vijiji vyetu vyote vilivyokuja hapa, Mungu avibarikie. Shehe wetu wa wilaya pale na madrasa yake, ni Mwenyezi Mungu aibarikie ile madrasa na zingine zote, Mungu afanye watu wetu wale waweze kusoma. Kuna shehe wetu yule anapiga Kilingala hapa na Kifaransa, Mwalimu Zedi anampenda sana. Akimpigia ile basi anarekodi, simu inaweza ikajaa kwa kurekodi yeye tu. Sasa akimpigia ile Francois mambo yanakuwa mazuri. Someni bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim, ila fi quraish ila fi rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu, mikono tumeinua sisi waja wako madhaifu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na uwezo wako, kwa jaha ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jalia madrasa yetu hii ya Hidayah iwe na kheri, iwe na baraka, wape nguvu katika yale wanayosimamia, wajalie wafikie malengo wanayoyataka. Ya Rabbi, wape umoja wa pamoja. Ya Rabbi, wape umoja wa muda mrefu, wape umoja wa pamoja, wajalie kheri na baraka katika yale wanayoyafanya. Wahifadhi na kila balaa, wakinge na kila shari, wakinge na kila fitna, wakinge na kila sihiri. Mwenyezi Mungu wajalie kheri na salama wao na wanafunzi wao na watoto wao. Ya Rabbi, jalia madrasa zote za Ilagala. Ya Rabbi, jalia vituo vyote vya Ilagala, vipe kheri na baraka. Jalia watoto wenye kusoma katika madrasa hizo waweze kuelewa na kufahamu, ziimarishe Mwenyezi Mungu na zipe msaada kutoka kwako. Ya Rabbi, jalia madrasa zote za vijiji vilivyokuja hapa, jalie kheri na salama, wazidishie mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, jalie sote tuliokusanyika hapa, wenye shida waondole shida zao, wenye haja wakidhie haja zao, wenye maradhi waponye maradhi yao, wenye shida ya watoto wape watoto walio wema, wenye shida ya ndoa wape ndoa za kheri, wenye wagonjwa majumbani waponye wagonjwa wao, Wenye wagonjwa hospitalini waponye wagonjwa wao. Ya Rabbi, waliotutuma sisi wakati tunakuja hapa tuombeni dua. Mungu unawajua majina yao, unajua nasaba zao, unajua mahala waliko, wajalie yale wanayotaka yaweze kutimia ya kheri na ya shari Mwenyezi Mungu aweze kuondolea. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na uwezo wako, mjalie kheri na salama Rais wa Tanzania, Rais John Joseph Pombe Magufuli, mjalie salama, mjalie uimara. Mwenyezi Mungu muimarishe katika kazi anayoifanya ya kuihudumia nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba udumishe amani na utulivu wa nchi yetu. Ya Rabbi, dumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Ya Rabbi, dumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Ya Rabbi, mjalie salama mufti wa Tanzania, mjalie kheri mufti wa Tanzania, endelea kumpa nguvu na siha na afya aweze kuwahudumia Waislamu wa Tanzania kama ambavyo nia yake ilivyo. Mwenyezi tujalie salama sote tuliokusanyika hapa. Ya Allah, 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 ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hadina bihudaka waj'alna mimman yusari'una fi ridaka wala tuwalina waliya siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, tumeombwa tutoe jina la madrasa ya wapi? Ya Machazo. Ndani ya dakika mbili tatu tutatoa jina hilo hapa na tutafanya takbira ya jina hilo. Mungu Mwenyezi Mungu atukubalie yote tuliyofanya hapa na kila mmoja wetu Mungu amlipe kwa nia yake aliyoifanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال، الله ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال، الله ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال، الله ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
Swala kasoro dakika 3. Leo tunataka tukimbize kimbize.
Tuliomba tutoe jina la madrasa. Sasa tunaomba wakubali ile madrasa tutailea sisi kwa uwezo wa Mungu, lakini tulitaka ipewe jina la dada yetu, la ndugu yetu aliyefariki akiwa mdogo, mtoto wa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, aitwaye Amdat. Ili jina hili lisipotee, basi itaitwa Madrasa ya Amdat, ili madrasa hiyo tutailea sisi kama familia. Amda si imad, yani uchukulia kwamba ni jambo ambayo kama ni nguzo, ni kama nguzo. Kwa hiyo tukiwa na maana kwamba tukiwa na hidaya hapa, basi pia tuwe na nguzo kule Machazo. Basi tufanye takbira kwa ajili ya jina hilo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.